Sheikh Mohamed ni miongoni mwa watu wa mwanzo tunafanya nao mazungumzo, lakini kwenye kochi hili pengine watakalia watu wengi sana ambao watatupa mambo mengi ya kuweza kutufanya tujifunze, tukumbuke tulikotoka ili kuweza kujua tunakotaka kwenda. Leo sababu kubwa ya mazungumzo haya ni kitabu cha Maisha na Nyakati za Abdul Wahid Sykes. Abdul Wahid Sykes ambaye baba yake alikuwa anaitwa Kleist Sykes na Mbuwane la Kizulu.
Mbuwane. Mbuwane la Kizulu hilo.
Leo tutakuja kumjua Abdul Wahid ni baba yao alikuwa nani na wao walikuwa wangapi. Kote tutakuja kuyajua kwenye sehemu yetu leo. Mgeni wangu bado naendelea kuwa naye Sheikh Mohamed Sykes ambaye ameandika kitabu hiki historia iliyofichwa kuhusu harakati mbalimbali za watu wengine ambao walihusika lakini hawatajwi. Sheikh Mohamed anasema alipokuwa chuo anasoma, anasema alikutana na historia, lakini kila akisoma hamuoni Abdullah Ndaja. Hasemi baba yake, yeye hana tatizo, anasema simuoni Abdullah, lakini kwa jinsi nilivyohadithiwa na baba yangu alikuwa akienda nyumbani kwa Abdul Wahid Sykes ndo akamkuta Mwalimu Nyerere kwa mara ya kwanza, akaambia huyu kaletwa hapa na Kasela Bantu, na Abdul Wahid anamwambia baba yake Sheikh Mohamed hapa Salum Mohamed Said Salum, anamwambia bwana Said Salum ambaye ni baba yake Sheikh Mohamed hapa kwamba huyu nataka tumfanye awe kiongozi, kaletwa, nataka tumfanye awe kiongozi.
Naam.
Wakati wanayazungumza hayo, ukitoka wakati huo kurudi nyuma, kulikuwa kuna maisha na harakati za muda mrefu sana, kuanzia kwa baba yao kina Abdul Wahid alikuwa akifahamika kwa jina la Kleist Sykes Mbuwane.
Mbuwane. Lakini unajua nitakwambia kitu kimoja.
Niambie.
Hawa wamezaliwa ndani ya kambi ya jeshi la Ujerumani.
Kina nani hao? Kina Abdul.
Akina Kleist.
Baba yao sasa.
Wajerumani akizaliwa mtoto alikuwa wanarejista jina wanatoa wao. Wao wanarejista. Alipozaliwa Kleist akapewa jina Kleist. Akifika nyumbani baba akasema nini atakuwa Kleist huyu? Huyu jina lake Abdallah. Ukienda kwenye kaburi la mzee Kleist,
Sasa ngoja kwanza. Abdul ni mtoto, Kleist baba.
Baba.
Hapo unaniambia uzao wa Kleist, alivyokuwa anazaliwa Kleist, baba yake huyu. Alizaliwa wapi?
Pangani pale.
Kwani huyo mzee mwenyewe babu yake huyu? Maana tumesema baba yake Sykes Mbuwane alikuwa ni mtu gani?
Sykes Mbuwane.
Ni Mwafrika, mzungu?
Mwafrika kutoka nani? Hizo ndio hatari za ukoloni hizo. Si ndio nataka kuhadithia inakuwaje?
Alikuwa mweusi.
Si ndio nataka kuhadithia ilikuwaje hawa unaona majina ya kizungu?
Kizungu, ndio.
Wajerumani wale wamezaliwa ndani ya kambi. Kleist kazaliwa ndani ya kambi kwa Pangani.
Aliyetoka Afrika Kusini ni nani?
Sykes Mbuwane. Alikufa kabla
Babu yake huyu.
Babu yake.
Babu yake Abdul Sykes Mbuwane ambaye mtoto wake ndio Kleist.
Anaitwa Sykes Mbuwane. Ndio Kleist. Sykes Mbuwane.
Sykes Mbuwane ndo alitoka Afrika Kusini.
Naam.
Sehemu gani?
Imhambane. Kijiji kinaitwa Kwalikunyi.
Mhambane. Kwa leo tunasema ni Cape Town, Durban,
Imhambane. Sio. Imhambane ni Mozambiki. Hawa walikimbia vita na Chaka.
Kutoka kule.
Chifu Moshi akakimbia vita, akaingia Mozambiki. Akakaa sehemu inaitwa Kwalikunyi na akawa chifu pale. Sasa von Wissman anatafuta askari kwa sababu wao wanagombana na Bushiri, wanapigana na Mkwawa.
Okay.
Hawawezi kwenda kuwachukua Wangindo au Wasukuma kuja kupigana na ndugu yao. Itakuwa tabu. Hawataki kutawaliwa, hakuna mtu anataka kutawaliwa.
Ndio.
Wakasema hawa sisi tukachukua jeshi kutoka nje. Wakachukua jeshi kutoka Sudani, Darfur, Wanubi. Hawa Wanubi wote ambao unaona hapa. Na wengi wengine shangazi zangu mimi. Babu zetu waliooa wataka Kinubi. Hawa wakaja hapa Wanubi na Wazulu kama askari pamoja na Wamanyema, pamoja na babu yangu. Ndio kipindi hicho
Wanakuja kwa upande gani?
Wajerumani wameleta, wamekuja na von Wissman kupigana watu hapa.
Kupigana na watu wa hapa. Wao
Wameingia wameshika bunduki wale.
haikuwashangaza kwamba hawa ni weusi wenzetu?
Ndio nasema ndio matatizo ya ukoloni hayo.
Ukoloni.
Sasa wakizaliwa pale Wajerumani wanawapa jina, wanasema wewe utaitwa Kleist. Afika nyumbani baba akasema Kleist huyu Mjerumani huyu, huyu Abdallah. Ukienda kwenye kaburi la mzee Kleist utaona pale imeandikwa Kleist Abdallah Sykes.
Sasa mimi nataka kujua mzee Mbuwane Alipotoka Mozambiki, maanake ni Mzulu huyu.
Mzulu.
Aha, nahisi naelewa. Nahisi naelewa. Ngoja unione kama naelewa. Mbwane alipotoka nje, alipotoka Afrika, alipotoka Mozambiki, Mhambane.
Mhambane.
Alipokuja hapa ni mgeni kabisa.
Pangani pale.
Sio Mtanganyika.
Mgeni au mamluki wale bwana.
Aha, kwa
Jeshi lile walikuwa kuna rekodi zinasema walikuwa 350.
Ndio.
Na rekodi nyingine zinasema walikuwa 400.
400.
Wazulu walikuja hapa.
Walifika Pangani. Sasa Pangani ni pwani.
Pale ndo wanaanza kampeni dhidi ya
Natafuta sababu za Mbwane kumpa jina la Kleist Abdallah, jina la Kiislamu. Ni kwa sababu yeye, yani nasaba ya Uislamu alipata wapi mzee Mbwane, au kwa sababu alioa?
Bila shaka.
Aha, alikuta wa pwani. Okay, akafata mila zile.
Sasa Schneider, yeye jina lake ukitizama registration yake ni Schneider, lakini jina alimpa babake ni Abdullahi.
Okay.
Na ngoja nikwambie, wale hawa wametoka kule Waislamu, kwa sababu katika kundi lile alikuja mmoja anaitwa Ali Katini.
Okay.
Tena alikuwa kipofu huyu Ali Katini. Bwana Ali sasa Wametoka Mozambiki, Wazulu kutoka Mozambiki, wamekimbia vita vya Shaka vile
Hakuwa Mtanganyika. Afrika Kusini. Wakaingia Mozambiki.
Bwana Ali ananiambia, anasema mimi Mohamed jina la Ali nimepewa jina la baba yangu, la babu yangu mdogo, akiitwa Ali Katini, ndio nikapewa mimi jina. Nilipozaliwa mimi nikaitwa Ali kwa huyo Katini. Huyu baadaye baada ya vile vita vya kwanza, lile jeshi lote lile la Wazulu lile walikimbia na Van Lotte Vorbeck, wali cross border, walivuka mpaka wakaingia Mozambiki, wakimbia Uingereza. Ipo kitabu nimeandika bado mswada na
Kina Kleist walizaliwa wangapi?
Watatu. Kleist kazaliwa peke yake.
Peke yake.
Lakini babake amekufa yeye mdogo. Akachukuliwa na yule mkuu wa lile jeshi lilotoka kwa Afrika Kusini. Ndio huyu Afande Plantan ambaye ndio watoto wake ndio Mwalimu Tomasi Plantan, Schneider Abdullahi Plantan, Ramadhani Machado Plantan, anakuja Mwalimu Maunda Plantan.
Schneider.
Huyu mama yu hai mpaka leo.
Kwa hiyo Kleist akaenda kulelewa na hawa wenzake na wazazi wa huyu. Wa hawa.
Nyumba moja, na yeye akapewa jina la Sykes Plantan. Wako vitani, vita vya kwanza na Wajerumani, zikaja taarifa kule Mwele Juu, wanapambana boda kule mpaka na Mombasa kule na Uingereza, kuwa Afande Plantan amekufa Dar es Salaam. Huwezi kuamini, Wajerumani waliweka silaha chini wakupigana kwa heshima yake, maana ndio alikuwa mkuu wa majeshi ile German Constabulary. Huyu Afande Plantan hapa kabadili dini, akawa haitwi Mohoshi kwa jina la Kizulu, hapa kwa anaitwa Afande Plantan, ndio alikuwa mkuu wa majeshi. Na alipokufa waliweka silaha chini, hawakupigana kwa wiki moja kwa heshima ya mkuu wa majeshi yao. Afande Plantan. Na hii yote Kleist ameandika kwenye mswada wake wa kitabu ambacho kikaja kuchapwa kitabu. Utaweza kupata chuo kikuu cha Dar es Salaam pale.
Kleist alizaa watoto wangapi?
Kleist alizaa Watatu tu, na wote wanaume.
Hawa kina Abdul wako wangapi?
Mwingine Musa alikufa kwenye udogo.
Wakabaki Abdul na
Abdu, Ali na Abbas balozi.
Aliyekufa ni
Abdu, Ali na Abbas. Abdu ndo alitangulia kufa mwaka wa 68. Na yeye alioa mama mmoja anaitwa Bi Mluguru binti Musa. Sasa Bi Mluguru binti Musa na bibi yangu Zena binti Farijala walikuwa mashoga, marafiki, nyumba zao zina zamani. Kwa hizi stori za nini kilitokea wakati ule, bibi atasema tukimwona fulani, tukimwona ilikuwa hivi, ilikuwa zilikuwa za kawaida hizi, lakini hawakujua kwa wakati ule kwa hili jambo litakuja kuwa jambo kubwa sana. Hawakujua hilo, hawakujua. Na walikuwa na maisha yao ya ajabu bwana. Mi bibi yangu, wewe nitakwambia kitu wewe utaweza kusema Mohamed huyu mwongo. Mi bibi yangu ukimuuliza mwimbaji gani anampenda katika waimbaji wa kizungu, Atakwambia Harry Belafonte.
Haiwezekani.
Wallahi nakwambia. Island in the Sun.
Kulikuwa kuna maisha huko.
Ananiambia mimi babu yako mimi kanichukua sinema kwenda kumwona Harry Belafonte. Island in the Sun, na akanihadithia kisa chake cha filamu ile. Ananiambia Harry Belafonte ni mweusi, mwanamke wa kizungu anampenda mtu Mwafrika. Ilikuwa inakwenda na times, ilikuwa unaona mtu mweusi kama sisi, akiona msichana akiwa kizungu yule anampenda Harry Belafonte. Na nyimbo utakuimbia.
Sasa historia ambayo tunaisoma leo ambayo hatumuoni Abdul Wahid Sykes, yenyewe imeandikwa na nani?
Naam. Chuo cha CCM Kivukoni. Yako. Hii historia ya
Na historia nakuuliza hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ili uandike historia unapaswa kuzungumza na watu.
unajua Masudi, nitakwambia. Nilikwambia pale kuwa ule mkutano wa uchaguzi Abdu alikwenda Nansio kwa Hamza Mwapachu, kwa sababu baada ya kutoa yale mapendekezo walisema nataka kupiga kura moja mtu mmoja kipindi kilichokwisha.
Aha, mapendekezo ndio umenikumbusha na.
Kura moja mtu mmoja tunataka. Pili, tunataka baada ya miaka 13, yani watu sasa wachaguliwe, isiwe governor tu anachagua huyu anachagua, hapana. Watu wapige kura wananchi. Pili, hiyo ya kwanza. Pili, tunataka baada ya miaka 13 nyie muwe mshatukabidhi nchi yetu sisi tu.
Miaka 13. Kwa nini 13?
Ndio walikisia kwa baada ya miaka 13 watakuwa tayari hali imeshakuwa nzuri.
50 na ngapi hiyo?
Hiyo mna mwaka 50. Lakini mtu alikuwa anawasaidia katika hii kutengeneza hizi petition hizi. Kwanza kutengeneza huu. Wao wenyewe walikuwa vichwa, yuko Hamza Mwapachu, yuko Abdul Sykes, yuko Steve Mwando. Hao wote, yuko Sheikh Hassan bin Amir. Sheikh Hassan bin Amir wakati ule kashaandika nadhani vitabu labda zaidi ya 10. Ndio alikuwa mufti wa Tanganyika. Na Sheikh Hassan bin Amir ukisoma historia yake utaogopa wewe. Hajapatikana scholar wa Kiislamu kumshinda Sheikh Hassan bin Amir. Kwanza yeye hakupata kuandika kitabu Kiswahili. Vitabu vyake vyote kiandikwa lugha ya Kiarabu. Kiasi ambacho wale waliokuwa wakipitia kitabu chake kule Azhari wakawadhania Sheikh Hassan bin Amir ni Mwarabu.
Mwarabu.
Siku walipomuona walishangaa. Nasikia? Sasa ile ikawashtua Waingereza. Wakasema lakini hii yote hii fitna hii Hamza. Huyu Hamza huyu aondolewe hapa Dar es Salaam huyu. Akapelekwa Nansio Ukerewe kisiwani.
Ukerewe.
Juma Mwapachu na
Alipelekwa kwa ajili kama na
watu waliondolewa hapo, walipelekwa kama nani transfer. Dr. Kyaruzi akatolewa akapelekwa nani? Akapelekwa Kingolwira pale Morogoro jela pale.
Morogoro.
Akawa anakuja Dar es Salaam, unaona Abdu anaendeleza mambo akisema kama mfanyakazi.
Kama wafanyakazi. Okay.
Akatolewa pale akapelekwa wapi huku nani Tabora, kuna mji mwingine maarufu Tabora. Ambao kanatoka Hussein Bashe. Mji gani ule?
Upi? Sio Kaliua.
Anyway, Nzega, akapelekwa Nzega.
Nzega.
Hamza akapelekwa kisiwani. Hamza Mwapachu nani Dr. Kyaruzi anamwambia Juma Mwapachu, anamwambia Juma, kama si mipango ile ambayo aliweka baba yako na Abdu mwaka 1950 sisi tusingepata uhuru mwaka 61. Lakini Waingereza baba yako alimfunga jela yule kule kisiwani. Sijui kama mwenyewe Hamza alikuwa anajua wakati kule kisiwani. Na mtu alikuwa akiwasaidia hawa katika kuweka mipango ile na kufanya mawasiliano na kamati ya udhamini wa nchi za chini ya udhamini alikuwa Earl Seaton. Huyu alikuwa Mwafrika kutoka Bermuda, mtu mweusi.
Visiwa hivyo.
Earl Seaton alikuwa rafiki yake sana Abdul Sykes. Sana. Yeye ndo alikuwa katika ile kamati, jina lake hulioni, lakini yeye ndo alikuwa mwanasheria wao. Yeye ndo akitengeneza mipango yote ile. Na Earl Seaton baada ya uhuru Nyerere alimpa kazi tena UN. Earl Seaton. Watu.
Okay. Kwa hiyo manake nilikuuliza hii historia iliandikwa na nani? Ukaniambia chuo cha Kivukoni. Sasa ukarudi kwenye swala la mapendekezo.
Okay. Waliamua tano kuandika historia yao.
Na hii mimi kanihadithia mzee Dossa Azizi nyumbani kwake.
Dosa alikuwa tajiri nasikia naye.
Mlandizi sana, baba yake yeye karithi.
Ah,
Si kama ile mali aliichumia yeye, aliichuma akaipata yeye.
Dosa Azizi. Hivi baba yake alikuwa Salim
Baba yake ndo Aziz Ali.
Aziz Ali. Hii ya Mtoni?
Ya Mtoni ndo alijenga nyumba ya kwanza ya vigae na Mwafrika kwanza kuwa na nani na gari.
Ndio.
Sasa nyumba ya Aziz Ali pale Kongo Mtambaruku, jirani na nyumba ya babu yangu Salum Abdallah.
Kumbe Dosa ni mtoto.
Dosa ni mtosa.
Dossa Aziz. Baba
Jina lake ni Waziri, lakini la Dosa lilishika kuliko lile la Waziri.
Okay. Na wote hawa walichangia changia sana harakati.
Hao watu walikuwa wanaendesha mambo kwa pesa kusaidia harakati. Dossa Azizi kwanza, mwanzo mzee John Rupia
Mzee John Rupia ambaye Paul ni mtoto
mtoto wake mkubwa, alafu anakuja Dossa Azizi, alafu anakuja Abdul Sykes, anakuja Mwanza.
Bomani
Wote Mwalimu, kuna hotuba sijui kwa nini hawapendi kusema. Mwalimu alipata kusema, akasema kuna watu mimi nimewaona wamekuja kwenye TANU na pesa zao, sio kama wamekuja kwenye TANU wakatajirika, mimi nawaona, na kuna watu mimi nimeona wametajirika kwenye siasa. Anasema mzee Rupia alikuwa nimemkuta mimi na pesa zake, Dosa nimemkuta na pesa zake, Abdu nimemkuta na pesa zake, Ali nimemkuta na pesa zake. Na hawa wote Abdu na Ali, chimbuko lao la zile pesa ni baba yao ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa.
Aziz Ali.
Sasa Dosa babake ndo Aziz Ali. Dosa alikuwa peke yake, alikuwa na ndugu zake katika siasa, alikuwa peke yake.
Peke yake.
Wawili walikuwa ni Abdu na Ali, wao ndio ndugu Sykes Brothers.
Akina Sykes.
Wao pesa zile kutoka kwa baba yao. Alikuwa na majumba mengi tu hapa.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo. Hata ile nyumba ambayo mwalimu alikuja kukaa baada ya kuacha kazi, kwa wakati ule ilikuwa nyumba ya fahari.
Wapi hapo?
Pale mtaa wa Grey na mtaa wa Stanley na Sikukuu, ilikuwa nyumba ile 2 kwa 1. Mimi najua vizuri sana ile nyumba. Naingia mlango wa mbele natokea uani. Na ndiko nyumba ambayo ina nafasi, anaweza Bwana Abdu akawaleta watu pale wakafanya mikutano yao.
Vikao, ndio, ndio.
Na yeye mwenyewe alikuwa market master pale soko la Kariakoo. Ile nafasi alishika Mwingereza mmoja akiitwa Brown Hodges. Alipoacha kazi Waingereza, unajua Waingereza wana sentiment sana na watu walikuwa walipigana kwenye jeshi lao. Akasema yeye apewe Abdu, ndio Abdu akawa pale market. Na akiwa market master, wewe ununue hata ndimu wewe. Wewe utakuta market master anakuja sokoni utakuta utamuuzia ndimu market master. Mzee Abdallah alikuwa ndio messenger katika ofisi yake. Mimi alikuwa mwongozaji wangu, ananiambia mimi Mohamed Abdu kama namuona mimi pale sokoni asubuhi kavaa kaptula nyeupe, kaptula ya kaki ile na shati jeupe, kavaa stocking and afu kachomeka peni hapa.
Socks ndefu.
Anasimama pale anatazama soko mbele. Anasema mimi nilikuwa nachinja kuku 20 nampelekea Mama Daisy mkewe.
Mke wa Abdul.
Kwa sababu ya wanatano wanaofika pale kwa jambo hili na hili, chakula chao. Sasa mimi nikichinja mimi mwenyewe nachinja
Manake pale nyumbani palikuwa bize muda wote.
saa 24. Wageni walikuwa watu, machifu wote wakitoka huko wakilazima waende wakamsalimia Abdul Sykes. Lazima Chifu Mareale, Abdalla Fundikira, wote unaojua wewe, Teresa Ntare 44.
Unaniambia Abdul aliondoka duniani akiwa na miaka 44.
Abdul sasa akiendesha Mercedes Benz tena kanunua kwa pesa zake mwenyewe 1959.
Wakati huo
Alikuwa na gari nyingine kioo.
sio mtumba.
Ina story hiyo gari, ina story ndefu hiyo. Hiyo gari alinunuliwa Aga Khan 1956.
Okay.
Wakataka kubadilisha, maana ile gari haiendeshwi. Baada ya kuondoka ile gari ikawa imepakiwa garage, haiendeshwi. Wakataka kununua gari nyingine, wakasema hii gari asinunue mtu yote katika community, lakini tutamtafuta Mwafrika ambaye prominent, maarufu katika mji huu wa Dar es Salaam, ndio tutamuuzia. Sasa basi tumuuzie ni Abdu. Akamwambia Abdu, tuna gari tunauza Mercedes, ndio akamuuzia Abdu.
Kiasi gani au hukumbuki?
Siwezi kujua kiasi gani aliuza. Lakini baadaye ile gari ilikuja kununuliwa na Singa Singa baada ya kufa yeye.
Pamoja na kwamba tunamzungumzia Abdul Wahid, kidogo tu nataka uniambie, kwa sababu nasikia wakati harakati hizi zinaendelea Dar es Salaam, nasikia kaskazini Wachaga walikuwa wana vitu vyao vikubwa sana, nasikia Nasikia walikuwa wana, yani ilikuwa bado kidogo na wao upate uhuru wao wao peke yao.
sana. Ngoja nitakwambia. Wachaga wao, ukisoma maandishi ya Joseph Merinyo, ukisoma maandishi ya huyu ana mwenzake anaitwa, jina litakuja, wanasema sisi Wachaga ni taifa, tuna nchi na ina mipaka kabisa. Mimi nimesoma hizo documents. Unajua nimeandika kitabu mimi cha Rajabu Ibrahim Kirama. Huyu umaarufu wake ni kuwa ndio wanasema aliyeleta Uislamu Kilimanjaro, Machame Nkuu pale.
Okay.
Na katika waandishi wake mmoja alikuwa ni huyu Joseph Merinyo. Joseph Merinyo. Ukisoma zile document zina umri wa miaka 100.
Sasa hivi.
Tena juzi ndio wamekuja wenyewe baada ya kuandika ile kitabu wenyewe juzi jana wamekuja kuzichukua nyumbani kwangu. Tutafanya kipindi chake siku moja, niite tufanye kipindi cha Rajabu Ibrahim Kirama.
Nafikiri kuna haja ya kuwa na sehemu ya 4 kwenye huu mfululizo wetu tukipata nafasi, kwa sababu uchokozi ambao unakuchokoza kuhusu Kilimanjaro, natamani pia kujua na maeneo mengine hali ilikuwaje. Najua Tanga kulikuwa kuna shughuli, kuna maeneo mbalimbali.
Sasa Wachaga, huyu Chief Thomas Marealle akijenga hospitali vijijini.
Kwa eneo lipi? Eneo la hii Kilimanjaro ya leo.
Kilimanjaro yenyewe ile.
Hii ya leo.
Na walipoingia kwenye ukulima sasa, ile nchi yenyewe fertile.
Bwana wale jamaa nasikia walikuwa na magazeti yao.
Komkia, kuna gazeti. Manake wao wakijiona wao ni Nchi.
nchi.
Vipi watatawaliwa na mtu mwingine? Hawahesabu
Connection ya kuwafanya wasifanye kile cha kwao.
Huyu akiitwa Paul Njau.
Oh, Njau.
Ukimsoma Njau na ukimsoma Merinyo, na hawa walikuwa viongozi katika vyama vyao kule. KNCU na kuwa na chama cha wakulima.
Natamani kujua na nadhani itabidi sehemu ya 4 tuendelee nayo.
Inshallah.
Inshallah, sawa. Kwa sababu nataka kujua wakati kina Abdul Sykes wanahangaika na haya yote, unaniambia kina Bomani walikuwa wanatoka huko wanakuja na wengine na wengine. Nataka kujua muunganiko ulipatikana vipi kiasi kwamba Wachaga wakaacha kule ukaja tukawa na kitu kimoja.
Ilikuja matatizo. Kwa sababu ilipokuwa tano imeshaundwa sasa na wanataka kuunda tano kule kuna 54.
mwaka gani? 54.
Kilimanjaro kuna machifu wana nguvu. Joseph Kimalando. Joseph Kimalando ni katika watu 17 waliohudhuria mkutano wa kuunda chama cha tano. Alipofika kule Kilimanjaro, Joseph Kimalando nadhani akawa ametezwa nguvu. Ataingiza vipi tano mlimani kwa machifu? Na kuna machifu wenye nguvu. Kuna Changali. Changali wakati huo yeye ni member wa Legico hapa Dar es Salaam. Kuna Thomas Marealle. Hao wote wana nguvu. Si wana nguvu tu, wana pesa. Thomas Marealle ana standard vile vile, na bendera na nyimbo. Ukienda Chaga Council pale, ukitazama ile jengo lenyewe utaogopa. Wewe jiulize, si unajua KNCU ile? Hebu fikiria wewe wakati ule Waafrika wanajenga jumba kama lile. Na unajua kwa nini walijenga ile? Unajua walisema nini? Mchoraji wamemtoa Nairobi, amesema wewe tujengee sisi Tunataka tujengee jengo letu hapa juu, weke roof garden. Sisi tunataka tukiwa pale juu tukinywa bia, maana wazungu walikuwa na klabu yao chini ya chini. Sisi tunataka tukinywa bia juu kule tuwe tunawaona.
Tuwe tunawaona.
Ukienda juu kule, kama umefika kule roof garden kule juu kabisa, kuna restaurant kule mpaka leo ipo. Utakuta kuna ile miti wanatundika makoti yao kitu. Sasa hii miti sisi hatuitoi hapa, ingawa siku hizi hakuna mtu hatuitoi kwa sababu ni kumbukumbu ya babu zetu.
Kubwa sana.
Walikuwa wakija wakiingia pale na lifti, wakifika hapa singawa wanakuja na wake zao, unajua wanavua makoti wanatundika pale. Alafu unajua Mchaga kwa maji asema walikuwa babu zetu wakinywa, alafu asema wale ndio wanatudharau sisi wale.
Ndio.
Watazama Wachaga wana ari, ni watu wa ari. Mchaga akifanya kitu chake anakifanya kwa ari. Sasa Joseph Kimalando kashindwa kuipandisha TANU juu kule mlimani, akawa sasa anawazuia wenzake kufanya tasjila ya chama. Kuna mzee mmoja anaitwa Yusuf Olotu. Mimi mzee Yusuf Olotu nimezungumza naye shuka macho.
Sheikh Mohamed, simamia hapo. Nilitamani hii iwe iishie tatu, lakini kuna haja ya kwenda mpaka namba 4. Si hatubadilishi nguo hivi hivi, si ndio? Bado niko na Sheikh Mohamed Said ambaye mwenzetu amepata bahati, sio kizee wa kutisha, lakini amepata bahati ya udadisi na kutoka kwenye familia ya watu ambao walikuwa karibu na watu ambao ndio wapishi wa harakati za kudai uhuru. Unapomzungumzia Abdul Wahid Sykes, Nyerere alikwenda kwa Abdul Wahid Sykes. Abdul Wahid hakwenda kwa Nyerere. Nyerere alipelekwa kwa Abdul Wahid Sykes ambaye alikuwa ni rafiki wa baba yake Sheikh Mohamed. Kwa hiyo Sheikh Mohamed anahadithiwa na watu ambao hawakuhadithiwa, anahadithiwa na watu ambao walikuwa wakiyaona. Sasa harakati hizi zote zilikuwa zinafanyika Dar es Salaam, anasema kumbe
Na walinifungulia maktaba yao ya faili zote nilisoma.
Alisoma zote, anasema kumbe Kilimanjaro kuna jambo moja kubwa sana lilikuwa linaendelea, na pengine si Kilimanjaro tu, pengine na sehemu nyingine nyingine. Sasa nguvu ziliunganishwa vipi? Ndo hapa alikuwa anaanza kutuambia kuhusiana na huyo mtu ambaye alikuja Dar es Salaam, umemtaja jina Kimalando, Kimalando.
Joseph Kimalando. Kimalando.
Anarudi Kilimanjaro, anataka awape habari za huku na wafanye namna itakavyokuwa. Hii inabidi iwe sehemu ya 4. Tukutane kwenye sehemu inayofuatia.